أيها الإخوة المسلمون الكرام، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل وقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote ndugu zangu nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo ni siku ya Idi, tena ni Idi ya kuchinja. Tumuombeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ayapokee matendo yetu ambayo tumeyafanya katika hii miezi mitukufu, lakini pia ayapokee yale yote ambayo tumeyafanya haya masiku 10 ambayo ni bora kuliko masiku mengine yoyote yale. Ndugu zangu, bila ya kupoteza muda, unwani ya hutuba yetu ya leo ni kwa nini hatuchinji ili kuweza kuidumisha mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, kama tulivyotangulia kusema kwamba hii ni Idi ya kuchinja. Kwa hiyo unwani ya hutuba yetu ni kwa nini hatuchinji ili tukaweza kuimarisha, tukaweza kupata mila ama kuidumisha mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu, tunapozungumza ibada ya kuchinja, lazima tukubali kwamba ibada hii aliasisi baba yetu Ibrahim alayhi salam pale alipopewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kumchinja mwanawe wa pekee. Ndugu zangu, Ibrahim alayhi salam kupitia mtihani ule, kila mwaka huwa yanarudiwa haya, lakini tunasema Ibrahim alayhi salam kupitia mtihani ule aliweza kufaulu na hatimaye kwa nia ya dhati hasa alionekana hasa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba anayo nia yetu. Tutambue wazi kwamba sheria ya dini ya Uislamu mtoto imemwita tunda la roho. Kwa hivyo tunaposema Ibrahimu kapewa mtihani wa kumchinja mwanawe, ina maana Ibrahimu kapewa mtihani wa kulichinja tunda la roho yake. Mimi na wewe unaweza usione kwamba mtoto ni tunda la roho, kwa kuwa mwanamke yenyewe pengine umemwoa tayari, ushampa mimba huko, umekuja kumwoa tayari na mtoto wa nje ya ndoa. Lakini hakuna mtu anayemuona mtoto ni tunda la roho kama yule ambaye Allah akampa mtihani wa kuchelewa kulipata tunda lenyewe hilo. Kwa hiyo tunaposema Ibrahimu kapewa mtihani wa kumchinja mwanawe, ina maana akapewa mtihani wa kulichinja tunda la roho yake, na ushahidi wa kwamba mtoto katika sheria ya dini anaitwa tunda la roho ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza akisema kwamba anapokufa mtoto wa mja wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anawauliza wale malaika wanaotoa roho wale, mmechukua roho ya mtoto wa mja wangu? Wale malaika wanamjibu naam. Allah anajua, lakini anawauliza tena, akhadhtum thamarata fuadihi, mmelichukua tunda la roho yake? Hapa ndio mahali shahidi, malaika wanamjibu, wanaambia ndio, tumelichukua tunda la roho yake. Anauliza, madha qala abdi, alisemaje mja wangu baada ya kumchukulia hili tunda la roho yake? Wanamjibu hamidaka wasarja, alikushukuru tu na kuona sifa zote njema zinastahili wewe, lakini pia alileta istirjai kwa kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakuna lingine aliloliona. Allah anawaambia wale malaika, ibnu li abdi baitan fil janna wasamuhu baital hamdi, mja wangu huyu mjengeni nyumba katika pepo, alafu hii nyumba iiteni nyumba ya mja mwenye kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaposema mtoto katika sheria ya dini ameitwa tunda la roho, itambulike wazi kwamba Ibrahimu alayhi salam hili tunda alichelewa kulipata mno kupita kiasi, alilia na Mungu kiasi alichoweza kulia na Mungu. Ulama wa tafsiri wanasema tunda hili alikuja kulipata na umri wa miaka 80 na, lakini bado baada ya hili tunda huwa limefika hatua sasa ya kwamba unaweza ukalituma dukani likaleta kibiriti, unaweza ukalituma kijiko likaleta. Hapo hapo ndo Allah akampa mtihani Ibrahimu ya kulichinja hili tunda. Inakuja hii ni Idi ya kuchinja, na sisi tunatakiwa tuchinje mbuzi ama kondoo ili kuidumisha mila ya Ibrahimu. Swali, tunachinja hatuchinji? Jibu ni kwamba tuliokuwa wengi hatuchinji na uwezo tunao. Swali la pili, tungepewa mtihani wa kumchinja mtoto kama alivyopewa Ibrahimu, sisi tungemudu?
Mtu ana milioni 5, ana milioni 10, ana 400,000 mpaka 5, hawezi kwenda kuchukua mbuzi wa 100,000 akachinja akaidumisha mila ya Ibrahimu. Mtu huyu huyu anayemiliki milioni 5 hataki kuchinja mbuzi wa 100,000. Ukimpa mtihani wa kumchinja mwanawe kama ilivyotokea kwa Ibrahimu, ataweza huyu? Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, tunaingia moja kwa moja sasa kwenye unwani ya hutuba yetu ambayo tumesema ni kwa nini hatuchinji ili tukaidumisha mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu, moja ya sababu inayopelekea uwezo tunao na hatuchinji, la kwanza kabisa ni ujinga wa nafsi ambao umetuingia kwenye nafsi zetu, kwenye mioyo yetu. Na haya siyasemi mimi, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayazungumza ndani ya sura Al-Baqara. Anasema waman yarghabu an millati Ibrahim, kwamba ni nani anayeweza kuiona haifai mila ya Ibrahimu? Ni nani anayeweza kuinyanyapaa mila ya Ibrahimu? Illa man safiha nafsa, zaidi ya yule ambaye amekuwa mjinga wa nafsi yake. Qur'ani inaeleza hivyo kwamba yeyote anayeiona mila ya Ibrahimu haifai, yeyote anayeinyanyapaa mila ya Ibrahimu, Allah anasema hakuna yeyote miongoni mwenu awezaye kuiona mila ya Ibrahimu haifai ila yule tu ambaye ni mjinga wa nafsi yake. Na tunayo mifano mingi inayoonyesha hasa mtu akiikataa mila ya Ibrahimu nafsi yake inajaa ujinga. Kwa mfano, wewe leo hii unamiliki milioni 4-5, unamiliki 400,000 5, mbuzi anauzwa Vingunguti pale, hutaki kuchinja. Allah anakupa mtihani ili akutizame ule ujinga wa nafsi yako. Mbuzi si 100,000, ukimnunua ule mbuzi utachinja, utakula wewe na mkeo na wanao, unakataa kuchinja. Allah anakuacha wiki tu, baada ya hii Idi anakuacha wiki mbili, anakuletea mtihani na mazonge ndani ya nyumba hayeshi. Unakwenda huko unakoenda, ambapo inapelekea ujinga wa nafsi yako. Unaambiwa kaka, hapa washakuzunguka wanakuchezea hapa. Sasa ukitaka tuwakomeshe hapa, inatakiwa kichwa cha mbuzi tufikie mbuzi mweusi, kichwa chake tufikie kizingitini hapa. Sasa baada ya kuambiwa hivi kule, huyu mbuzi utamnunua 100,000 na mbuzi huyu hata nyama huonji. Unaambiwa kichwa tu ndio kitafukiwa, ukila nyama yake umerudisha magonjwa ndani. Kitachotokea ule mbuzi nyama watakula wengine, kichwa peke yake ndio kitafukiwa pale. Humuonji mbuzi yule, na huyo alikufanyia hii shughuli kazi yake nataka 200,000, tayari 300,000 imekutoka, mbili ya huyu unayemwita mtaalamu na 100,000 ambayo umemnunulia mbuzi. Allah kataka 100,000 tu mnunue mbuzi ambaye na mwenyewe utakula, umekataa. Anakupeleka huko unanunua mbuzi humli, na gharama inakukarimu 300,000. Swali lingine, baada ya kufukia hiki kichwa hapa kizingitini kwako, kichwa hiki baada ya wiki mbili tatu kitakuwa kinaoza, kitaendelea kubaki kuwa kibichi? Bwana, hiki kichwa cha kizingiti, kwa mujibu wa maelezo ya mtaalamu wako, kitakuwa kinaoza kadiri siku zinavyokwenda au kinaendelea kubaki kuwa kibichi? Jibu ni kwamba kitakuwa kinaoza. Huu ulinzi unaimarika kila baada ya kichwa hiki kinavyoendelea kuoza, ndio ulinzi unaimarika, au ndio ule ujinga wa nafsi Mungu anausema baada ya kuikataa mila ya Ibrahimu? Tumuogopeni Allah ndugu zangu. Ibada hizi za kuchinja huwa zinaiondoa mengi kwenye maisha yetu, zinamuondolea mtu majanga mengi. Ukikataa majanga yaondoke kwa njia hii, unakwenda kuingia shirki ambayo inapelekea uwazi wa wewe kuivamia na kuitia nafsi yako kwenye ujinga baada ya kuikataa mila ya Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na hivi ndivyo anavyosema Mwenyezi Mungu. Hakuna yeyote anayeweza kuiona mila ya Ibrahimu haifai ila yule ambaye amekuwa mjinga wa nafsi yake. Huo ndio ukweli ndugu zangu. Ndugu zangu, jambo lingine la pili ambalo linapelekea kwa nini hatuchinji ni tendo la sisi kuwa hatutaki kuitengeneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ukiikataa mila ya Ibrahimu tayari umeibomoa dini ya nani? Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiikataa mila ya Ibrahimu umeibomoa dini ya nani? Umeibomoa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lazima utaingia mambo ambayo yenyewe yamejaa shirki tupu. Na katika hili linaloonyesha mtu akikataa mila ya Ibrahimu, katika hili la pili ambalo tumesema Zinapelekea kutokuchinja ni kukataa kuitengeneza dini. Allah anasema ndani ya Qur'an, waman ahsan dina mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Anauliza Mwenyezi Mungu, ni nani anayeweza kuitengeneza vizuri dini yake? Ni nani anayeweza kuitengeneza vizuri dini yake? Mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule alousalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa muhsinun, tena anafanya hivyo akiwa ni mema, wattabaa millata Ibrahima hanifa, alafu akawa anaifata mila ya Ibrahim, mila ambayo ni hanifa, ai maila na ani shirki ila tauhidi, mila ambayo imeepukana na shirki na imekwenda kwenye nini? Kwenye tauhidi. Allah anamalizia anasema watakhadha Allahu Ibrahima khalila, lakini Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahimu kuwa ni kipenzi chake. Ndugu zangu, hili ni la pili. La kwanza kutokuchinja ni ujinga wa nafsi, lakini la pili ni lile tendo la mtu kuwa hataki kuitengeneza dini, kwa kuwa mila ya Ibrahimu alayhi salam ndio inayoifanya dini itengemae na ndio inamfanya mtu awe mwana tauhidi na iepuke shirki baada ya kuikubali mila ya Ibrahim. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, anamwambia thumma auhaina ilaika, kisha tunakuelekeza tunakufahamisha yeye Muhammad, anitabi millata Ibrahima hanifa, na wewe pia Muhammad uwe unaifata mila ya Ibrahim, mila ambayo imeepukana na nini? Imeepukana na shirki. Wama kana minal mushrikin, bali huyo Ibrahimu mwenyewe pia hakuwa katika washirikina. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuhusiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na yeye awe ni miongoni mwa wale wanaoifuata mila ya Ibrahim, imethibiti hasa na yeye alishiriki katika ibada hii ya kuchinja. Aliwachinja mbuzi wawili kwa mkono wake yeye mwenyewe, akiyafanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kutakiwa na Mwenyezi Mungu, na yeye awe ni miongoni mwa wale wanaoifuata mila ya Ibrahim. Sasa swali linakuja, wewe ambaye una uwezo na kuchinja hutaki, unamfuata mtume gani? Wewe ambaye uwezo wa kuchinja unao na kuchinja hutaki, unamfuata mtume gani? Ukisema namfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad kausiwa na Allah aifate mila ya Ibrahim, na wosia huu aliufanyia kazi yeye, aliwahi kutuzi wawili wakati wa uhai wake, imethibiti hivyo. Wewe unamfuata nani na unamfuata Muhammad gani wakati Muhammad unaifuata na yeye bado yuko kule kwenye nini? Kwenye mila ya Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Lakini lingine, unapojinasibisha na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima pia ukubali kwamba huu Uislamu uliokuwa nao, Mwenyezi Mungu anakiri kwenye sura Al-Hajj kule, anasema Uislamu wote kwa ujumla, anasema millata abikum Ibrahim. Huu Uislamu ulivyo ndio ilivyo mila ya baba yenu Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Yeye Ibrahim ndo aliwapa jina la ninyi mkuwa muwe Waislamu tangia wakati huo mpaka hivi. Unatokaje Muislamu na unaipuuza vipi Muislamu mila ya Ibrahim alayhi salatu wasalam? Ndugu zangu, bali kwa kipindi hichi tulichokuwa nacho na miezi hii tuliyokuwa nayo, ni ngumu sana kwa Muislamu anaifahamu dini yake akamtoa Ibrahimu kwenye moyo wake, hasa kwa kipindi hiki. Bali wenzetu ambao wako katika viwanja vya Maka sasa hivi wapo kule wakiasisi na wakiyaendeleza yale aloasisi baba yetu Ibrahimu alayhi salam wakati huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj aya ya 27 alimwamrisha mtume wetu Muhammad, alimwamrisha nabii wetu Ibrahimu alayhi salam akimwambia waadhini fi nnasi bil haji, kwamba Ibrahimu, kwa kuwa umeshamaliza kutengeneza hii Kaaba, basi watangazie watu waje kuhiji katika nyumba hii tukufu, watangazie watu waje kuhiji. Ulama wa tafsiri wanasema fadhukira annahu qala ya rabbi wa kaifa ubalighu an-nasa wa sauti la yanfudhuhum. Ulama wa tafsiri wanasema ilielezwa kwamba Ibrahimu alayhi salatu wasalam baada ya kuamrishwa na Mwenyezi Mungu awatangazie watu wakahiji katika viwanja vile, alimuuliza Mwenyezi Mungu, ee Mungu, wewe unataka dunia nzima wawe wanafika maeneo haya kuja kufanya ibada kwenye mji wako huu wa Maka, kaifa ubalighu nnas, Sauti yangu mimi nitawezaje kuwafikishia watu wa dunia nzima? Wa sauti la yamfudhuhum, na sauti yangu haifiki dunia nzima. Faqila nadi wa alaina albalagh. Wakati huo Ibrahimu anaambiwa na Allah, wewe tangaza, ni juu yetu sisi kuwafikishia hao hiyo sauti dunia nzima. Zimekuja kauli nyingi, wengine walisema Zimekuja kauli nyingi, wengine walisema alisimama Ibrahim pale makamu Ibrahim kuweza kufanyaje? Kunadi na kuwatangazia watu hija. Wengine walisimama, wengine walisema alisimama katika mlima wa Safa, wengine katika mlima wa Marwa, wengine wasema katika Jabal Abi Qubaiswa. Ala kuli hali zimekuja kauli nyingi, lakini Mwenyezi Mungu alimwambia simama, tangazia watu. Baada ya kutoa tangazo hili, ya atuka rijala, watakujia watu hapa kwa miguu. Hali inaashiria kwamba wao hawakai mbali na eneo hili, wa ala kulli dhamir, lakini watakujia watu hapa wakiwa na vipando, ikimaanisha kwamba wametoka mbali na watakuja na vipando ambavyo vimechoka na kukonda kutokana na umbali wa safari yao. Yaatuna bikulli fajjin amiq, na watakujia hapa kutoka pande zote za dunia. Na hivi tunavyozungumza katika viwanja vile watu wamejaa wa pande zote za dunia. Haya yote ni mwendelezo wa yale aliyoyaasisi Ibrahimu alayhi salam. Kwa hiyo tuko katika kipindi ambacho Muislamu anayejua dini yake hawezi kumtoa Ibrahimu kwenye moyo wake katika kipindi hiki. Hilo ni la pili, ndugu zangu, katika mambo ambayo yanapelekea kwa nini hatuchinji tukaienzi mila ya baba yetu Ibrahimu. La tatu ambalo linapelekea watu wana uwezo na hawachinji, la tatu ni roho mbaya tu walizokuwa nazo watu. Yaani roho mbaya na yenyewe inawapelekea watu wasichinje wakaienzi mila ya baba yetu Ibrahimu alayhi salam. Roho mbaya inakujaje? Tuchukue mfano mbuzi anauzwa 100,000 Vingunguti pale, 100,000, 120,000. Mtu mwenye roho mbaya juu ya uwezo aliokuwa nao, kila akipiga hesabu akachukue mbuzi 100,000 pale, hesabu zake hazimpi. Uwezo anao, lakini ndugu zangu, lazima tukubali kwamba tendo la wewe kwenda kununua nyama kilo 5, hata jirani hawezi kuhisi kujisogeza sogeza pale apate kipande cha nyama. Hata ununue kilo 10, jirani yako hata akiwa na hali ngumu hawezi akajisogeza sogeza pale ili apate kipande cha nyama. Lakini ile tendo la kuchinja, watu wakishaona tayari wale mafakiri au wasiokuwa na uwezo watakusogelea sogelea pale. Hali hii ndio inamfanya mtu mwenye roho mbaya aache kuchinja juu ya kwamba uwezo anao. Yaani hesabu anazopiga, anauliza kwanza, mbuzi mmoja anakuwa na wastani wa kilo ngapi? Pengine ataambiwa mbuzi ana uwezo wa wastani wa kilo 17, 18, atakapoambiwa ndio hivyo hivyo. Sasa kupitia ile roho mbaya yake ile, anapiga mahesabu kilo 17. Fulani pale niko karibu naye zaidi, kakosa sana, nipe kilo 2. Yule bwana pale nipe 1. Fulani pale nikimpa nusu itakuwa jumla mpaka hapo kilo kadha. Fulani nikimpa 2 itakuwa kadha. Fulani naye akisikia atanilaumu, nipe 2 itakuwa kadha. Anapiga mahesabu kwenye kilo 17 zinaenda mpaka zinabaki kilo 4-5. Kila akipiga mahesabu kilo 4-5 buchani zinauzwa shilingi ngapi? Anatoa pesa ile, anaenda ananunua nyama buchani pengine 6,000, nyama 8,000 kilo. Anapiga mahesabu kilo 4 itakuwa anatoa na shilingi ngapi? Na 32,000 au na 32,000 pengine. Anapiga mahesabu anaona sasa bora tu 32,000 itatosha na wanangu, kuliko ukanunue mbuzi 100,000 alafu unagawia watu, mwenyewe unabulia hizi hizi kilo 4 ya kazi gani? Sabini yangu nitaisevu, anaenda ananunua pale. Yaani kaacha kufanya hii ibada, hakuna kingine kilichomzuia. Uwezo huyu wanao, roho mbaya kilichomzuia kuchinja bwana huyu ni roho mbaya basi. Kapiga mahesabu ya mafakiri watamzunguka. Kumbe maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwenye nyama hii yako hivyo hivyo. Allah anasema fakulu minha wa at'imu ba'isa al-faqir, kuleni mbuzi hao, nyama hao, nyama hizo mtakazochinja kuleni, alafu wasaidieni na wale wenzenu wenye hali mbaya. Sasa wewe una roho mbaya kiasi hiki, unaacha kutekeleza ibada ya Mungu. Shekhe, Allah atakupa uwezo kwa ajili ya roho mbaya tu. Tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuwe ni miongoni mwa wale wanaoitekeleza mila ya Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu hajapatapo kufanya jambo linalomridhisha Mwenyezi Mungu siku ya kuchinja kushinda tendo la yeye kumwaga damu siku kama ya leo. Je, unaacha kuchinja kwa ajili ya roho mbaya? Alafu anakuambia mganga chinja, ufukie kichwa cha mbuzi unachinja. Nyama huonji hata moja. Hii unaambiwa uchinje ule na wanao hutaki. Allah akakupa uwezo huo, unashindwa kuyafanya kwa roho mbaya. Yaani Mungu na mganga kwako, mganga ni bora zaidi kuliko Mungu. Tumuogopeni Mungu jamani. Tuliokuwa wengi uwezo tunao, tuache roho mbaya, tuidumishe mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu, jambo la nne ambalo linapelekea kwa nini hatuchinji ni kuto kufahamu faida ya kule kuchinja kwenyewe. Yale mahesabu unaopiga yewe kwamba nikimnunua mbuzi nikiangalia watu nitabaki na kilo 3, sasa ya kazi gani? Bora nikachukue kilo 3 zangu buchani, unapoteza shehe. Sikiliza hadithi hii kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha anaeleza, anasema annahum dhabahu sha, kwamba siku moja nyumbani kwao Bi Aisha walichinja mbuzi kwa mazingira ya kawaida tu, haikuwa idi ya kuchinja, walichinja mbuzi. Baada ya mbuzi yule kuchinjwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka, alienda kwenye mizunguko yake. Baadaye Mtume anarudi kwenye mizunguko yake, anamuuliza Bi Aisha radhiallahu anha, ma baqiya minha, ule mbuzi tuliomchinja asubuhi nyama yake imebaki kiasi gani? Bi Aisha anamjibu Mtume, anamwambia ma baqiya illa katfuha. Mtume, watu wameombaomba hapa, nimewapa hapa, hakuna kilichobaki, ile imebaki ya mabega tu mawili basi. Hilo ndio jibu la Bi Aisha, anamwambia mabaki ya minha illa katfuha, hakubaki kabisa, kumebaki ya mabega tu, mapaja yote mbavu watu washachukua, bado mabega tu ya Rasulullah. Sikiliza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimlaumu Bi Aisha katika hilo? Hakumlaumu, bali jibu lake Mtume akamwambia baqiya kulluha ghaira katfiha, ukweli ni kwamba ule mbuzi kabakia mzima, ila hayo mabega peke yake ndio hayajabakia. Imam Nawawi anasema Mtume kazungumza hivyo akiwa na maana ile sehemu yote waliochukua watu, kabaki yule tutamkuta akhera, haya mabega peke yake, kwa kuwa tutakula wenyewe, haya ndio akhera hatuyakula. Na ndio maana Bi Aisha anamwambia ule mbuzi watu wamechukua bado mabega tu. Mtume akamwambia hapana, kabakia mzima, ila mabega peke yake ndio yamechukuliwa. Imam Nawawi anafafanua, anasema Mtume aliposema vile, maana yake kwamba ile sehemu yote iliyochukuliwa imebakia, tutaikuta wapi? Tutaikuta akhera. Haya mabega tutayokula sisi haya peke yake ndio hatuyakuti, tumekula wenyewe. Sasa wewe unaacha kuchinja kwa kupiga mahesabu kilo 10 zitaondoka, utabaki na 3. Kumbe zile 10 zote utazikuta kule, hizi 3 peke yake utazokula na ndio uzikute kule. Tuache roho mbaya na tujue faida ya kuyafanya haya ndugu zangu. Tumuombeni sana Allah atujalie tuwe ni miongoni mwa kuyasikia haya na kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, mimi ninajua kwamba muda umekwenda na leo ni ya kuchinja, sitaki kuwapotezea muda, lakini nataka nitumie fursa hii kwamba kipindi hiki tulichokuwa nacho ni kipindi ambacho pia watu wanakiona ndio kipindi cha kwenda kufagilia makaburi, kuyatembelea makaburi. Ndugu zangu, suala la kutembelea makaburi ni muda wowote ule kisheria, ni muda wowote ule kisheria. Haina maana kwamba tukae mpaka mfunguo tatu ndio twende kule, hiyo moja. Lakini wengine wanakosea sana. Kipindi hiki baadhi yao ndio wanakitumia cha kwenda kuomba marehemu wao mle kwenye makaburi. Allah atuepushe na haya. Ibn Baz rahimahullah aliwahi kuulizwa swali lifuatalo. Muulizaji aliuliza, hal yajuzu wadau qit'atun min alhadidi au lafitati ala qabri almayyit maktubun alaiha ayat qur'aniyya bilidafati ismi almayyit. Yani muulizaji anamuuliza Ibn Baz kwamba shekhe, hal yajuzu wadau qit'atun min alhadidi, hivyo inafaa kuweka chuma au lafita au ubao wa aina yoyote ule, ala kabri almayit, kuweka juu ya kaburi la maiti, maktubun alaiha ayatul qur'ania, alafu ubao huo ukauandika aya ya Qur'ani.
Unakuta juu ya kaburi kumewekwa bango, alafu imeandikwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani ni fulani, kafa tarehe fulani, kazikwa tarehe fulani. Muulizaji anauliza, inafaa kuweka bango lolote juu ya kaburi ukaandika aya ya Qur'ani kwa mfano hiyo, na kuandika jina la marehemu na tarehe alofia? Ibn anasema la yajuzu an yaktuba ala qabri almayit ayatul qur'aniyya laisa ghairaha la fil hadid wala fil lawh. Haifai kufanya hivyo, kuandika aya za Qur'ani kwenye makaburi, kuandika jina la marehemu kafa tarehe ngapi kwenye makaburi. Wanasema hilo haifai kwa namna ilivyothibiti kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombeni na Mungu na pia tumuombe atusaidie tuyafanye yale yaliyothibiti.
Amin.
Tunafahamu sisi kwamba miongoni mwa mambo ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema anapokufa mwanadamu inqata amaluhu illa min salat, matendo yake yote hukatika isipokuwa matatu. Katika haya matatu ni pamoja na mtoto kumwombea nani? Kumwombea mzazi dua. Leo hii tuliokuwa wengi hatuna mpango wa kuombea wazazi wetu dua, na aya ndani ya Qur'ani zimekuja wazi wazi, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Iko hivyo, hatufanyi hayo sisi. Unakwenda wewe unaandika jina la tarehe ya rofia. Kwani kuandika jina la tarehe ya rofia inamsaidia nini marehemu wako mle ndani? Hutaki kumwombea dua, hutaki kutoa sadaka kwa ajili yake, unaandika jina alokufa tu basi. Hili linamsaidia nini marehemu wako? Hiyo moja. Kule ndani anajua kwamba jina lake mmeandika juu, alafu akishajua ndo inakuwaje? Tuyafanye ambayo yamethibiti kwa yana miguu na mikono, ndugu zangu. Tusitumie fursa hizi za kuyafanya haya, alafu unakwenda kule unayashtaki mengi ya kuyashtaki. Mzee, nimekuja wajukuu zako ndo hawa, huyu bwana tangia kufunza kazi mpaka jana mwezi wa tatu. Jamani, viwanda vya kazi viko huko juu, kazi mawasiliano ya kazi yako huko juu, mimi niko shimoni humu, nimsaidieje mjukuu wangu, mshanileta hapa, alafu mnamwomba mtu ambaye yeye mwenyewe tangia anakufa na mwaka wa 20 kashastaafu kazi, kaondoka hana kazi, alafu nampelekea wajukuu zake kwamba wampe kazi. Viwanda vya kuombea kazi viko juu huku, mnampa mzigo yule bwana pale, anyanyuke kule aje mtafutie kazi eneo gani hapa? Mmempeleka pale sio kwa kutembea, mmembeba, hajiwezi. Leo hii una uwezo kumtafutia mjukuu wake kazi. Tuyafanyeni mambo ambayo yamenyoka, na ndio maana tukasema Mwenyezi Mungu alivyozungumza kwamba yeyote yule anayekataa mila ya Ibrahimu anaitia ujinga nafsi yake, ni ukweli kabisa. Mtu mmempeleka pale hajiwezi, mmembeba, yeye mwenyewe kaondoka kazi hana, alafu mpelekee mtu amwombee amtafutie kazi, anafanya kazi. Ni vipindi ambavyo watu wanayafanya sana haya, tukumbushane na tuyaepuke sana haya. Ndugu zangu, kwa kumalizia, kama tunavyofahamu kwamba jana ilikuwa ni siku ya Arafa na mahujaji wamesimama kule katika viwanja vya Arafa jana, na leo alhamdulillah sisi tumeweza kusali